Hii inakuwaje?
Mambo poa poa.
Kama kawa.
Mungu anasaidia.
Mimi najiuliza hivi ushikaji wako na Masha umeanza lini?
Namjua Masha almost 10 years, sema mazoea yameanza mwaka huu sana.
Okay.
Yaani sio mazoea, yani ukaribu wa kusema tunatembeleana sili mpaka tutoke wote lunch, dinner umeanza mwaka huu, ila namjua Masha kuliko anavyojua. Okay. Si unanielewa?
Okay.
Yeah.
Okay, leo ni usiku wa piskali au sio?
Sawa, usiku wa peace.
Masha anaweza kuwa kwenye piskali na unamweka kwenye type gani? Na ni piskali?
Masha ni mwanamke mbunifu.
Sitaki mnitete kwa sababu mimi mwenyewe niko hapa. Mkae kwa kutulia, mje taratibu, mtaanguka. Please let down. Stop and hear.
Anajibu Gigy hili swali sasa hivi.
Mwache jibu Masha.
Sawa. Naweza pia mwenyewe nikalijibu kwa sababu
Anajibu Gigy.
Tell them baby.
mmeniuliza mimi peace, mimi ni peace, mimi ndo dada ni mzuri. Mnakuja kwa dharau, mnanionaje?
Waonyeshe kifua.
Eh?
Wanawake tuna watoto na bado tumesimama pisi kali. Hebu njoo onyeshe Nana. Nana ni pisi kali na ana mtoto sasa hivi. Ila si wa Rayvanny, mtoto sio wa Rayvanny, ni Nana.
Peace ya kwenda hiyo.
Maana watu wanamchukia bila sababu.
Lakini Nana akiulizwa kwenye interview anasema hana mtoto. Wewe unasema leo ana mtoto.
Umemharibia.
Ngoja niwaambie kitu kimoja, kwa nini anajibu hivyo mimi mdogo wangu eh?
Nana leo atuambie Nana.
Anajibu hivyo kwa sababu maneno yenu nyinyi anawanyima watu kula, anawanyima watu maisha yao. Akikujibu wewe ana mtoto, wewe unaenda kwenda mtoto unamweka mtoto wake Rayvanny na baba mzazi.
Kwa nini eti wewe unakataa?
Hiyo kitu sio kizuri. Unamkosesha mtoto haki za msingi aje kumuuliza mamake, mama baba nani? Huyu baba anamjua, ndio maana hajajibu mtoto. Kwani mtoto wenu wa kwake? Mtoto ana ila na wajibu. Wajibu tena una mtoto baby, waamini.
Sina mtoto.
Haya, ana.
Mbona hajasema una mtoto?
Mimi naambia ana ila sio wa Insta. Sio wa Insta baby. Mtoto wake sio wa Insta. Jaidani aka Insta, Gigy Money aka Insta, Mailamani aka Insta. Masha Love mtoto wake kwa boarding. Na yeye mwache mweke boarding jamani. Mnaumia nini? Ni mwaneno. Mmemzalisha yeye. Alozaa naye ustazi swala tano.
Sasa mbona Gigy Maira wewe, Maira tunamjua. Kwa nini Nana yeye anamficha mtoto wake?
Maisha yafanani. Mimi ni Gigy, yeye ni Nana. Naanziwa na G, naanziwa na N.
By the way, Gigy, nikupe hongera kwa show kubwa ambayo walifanya kule Mbeya. Nataka nije kwako. Experience ilikuwaje? Vibe lilikuwaje?
Naomba usinipe hongera, unipe hongera na ya leo, afu utanifanyia interview kesho. Ndo naanza. Muda huu ilibidi nisiwe hapa. Mungu tu.
Ilibidi uwe wapi?
Mungu ndo anajua ya kuhusu. Unajua kama Mungu alifanya mimi sasa hivi ningekuwa barabarani Mungu wangu, lakini msanii nitakuperform. Mungu ananipenda. Kuna kamera kama kamera.
Iambie.
Mungu ananipenda. Kuna wanawake sasa hivi hawajui kulayo kesho inakuwaje? Hawajui lalayo inakuwaje? Hawajui wanalala na nani ili waamke na riziki gani. Na mwangalia ananiuliza usiniboe. Naomba usinikaribu, unanifokea. Usinifokee. Wewe kaka unanifokea. Hii? Unanifokea wewe, hajanifokea HK.
Taratibu usimokofoko.
Experience kuhusiana na show ya Mbeya, kitu gani ambacho
Okay, in short and clear hivi, unapojaribu jambo usisite, usiogope. Nimefanya uthubutu, sio kujaribu, ule ni uthubutu, nimethubutu. Hakuna msanii amekuja kule amelala barabarani kwenye gari. Hakuna msanii ameomba hela yake akanyimwa. Tukianza na Ludiva Whozu, mzee wa Bwaxi, tukija kwa nani mwingine alikuwa Sanja Boy Kong, tukija kwa Masha Love mwenyewe amelipwa na japo shoga yangu na nimemlipa. So go.
Amenilipa tena milioni 5 Gigy nimepewa.
Bro, listen this, listen this.
Kiasi gani?
Hadi kiasi nataka kujua.
Muulize Masha.
Kiasi gani?
Umetumwa. Huyu naye nini?
Bei gani tuambie?
Hatutaki ubazo wa pili, mambo ya ubazo wa pili hatutaki. Wewe sikiza nikwambie, mimi kama mimi Don Dada nimelipwa milioni 5. Uliza Lulu Diva atakuwa kalipwa shilingi ngapi?
By the way, Gigy ulisema
Panda ndege kwa hela yake.
Na akapanda ndege kwa hela yake.
Hatujamnunulia ndege, tumemlipa tu. Kwa kama alikuwa na uwezo wa kununua ndege kwenda na kurudi na kabaki na kiasi. That's big money, you don't have to know.
Okay.
Yeah.
Gigy ulisema wewe ni msanii wa kwanza wa kike kuandaa show na kuwalipa wasanii. Sasa
Wakaridhika. Hichi sio kuwalipa, wakaridhika malipo yao.
okay.
Mimi nishafanya show nyingi lakini sikuridhika baba.
Ni pesa kiasi gani uliandaa na ukawalipa labda wakaridhika nayo?
Kuna msanii alilipwa chini ya 500,000. Yaani sio, sijatoa 500,000, nimeanzia from 1M to anywhere. Lulu Diva hafanyi show milioni 1, anafanya show ni juu ya milioni 1. Kwa siongelee madawa ya watu kwa sababu mimi nawalipa. End of the day nawahitaji, nawaheshimu. Kwa hiyo Lulu Diva ndo msanii ambaye labda alikuwa complicated. Masha nimempa milioni 2 tu, milioni 3 yenyewe hajawahi kuiona. Yashaza vibao vyake naandaa milioni 1 amelala. Masha nimempa milioni hizi na sijampa kwa sababu kazi yake ni milioni 2. Anaishi na mimi vizuri, roho ndo hela. Yaani mimi natumia hela nyingi kwa Masha kwa sababu naweza nikaumwa Masha akaja nyumbani. Ila kuna watu wanavaa nguo zako na hawaji ukiumwa. Nakwambia. Anavaa nguo yako ila ukiumwa you can't see them. Hey, ni rekodi vizuri, sirudi tena, hizi zimemalizika.
Okay, Gigy, baada ya kuandaa show Mbeya, tutegemee kuna kuandaa shows mikoa mingine, maana kuna watu wanatamani pia ufike mikoa yao.
Wewe naye, wewe hapo umeniandalia hiyo show.
Kaulize maisha isho yangu, sio ya maisha baby. Piskali mimi ndo piskali, mtoto mwenye peace of mind, peace kama peace up to the peace. Of course. Unaniambia nini? Na uensamu wako wote hapo una hela.
Shemeji yangu Chamchun hapa hayupo.
Okay, Gigy.
Shemeji yangu Chamchun. Chamchun amelala. Chamchun.
Oh, Gigy, turudi kwenye Instagram account yako. Hivi karibuni umekuwa ukiposti video short clip na ukiandika caption fulani hivi, na kwenye hizo caption kuna hashtag ambazo umekuwa ukiziweka Kiki ni Gigy.
Yeah.
Raia wamekuwa wakijiuliza kuwa ni movie inakuja ambayo inahusiana na Gigy au kuna kipindi cha TV ambacho kinahusiana na maisha ya Gigy Money.
All right, yeah, right, yeah. Movie. Movie gani?
What's up?
Movie kafanya Kanumba na Lena bado sijawalipa kaka. Movie gani?
Okay, nini?
Mimi mwenye maisha yangu kila siku series haijaisha. Kaka, ile reality show. Yaani reality show is investment. Na sio kama mimi naweza kuifanya peke yangu, nina Swahili Flix nyuma yangu. Kwamba show nafanya mimi ila inaruka kwenye app kwa nini? Nalipwa vizuri. Wewe tangu umezaliwa ile Swahili Flix ni kama Netflix. Sema tu tofauti tumeita Swahili Flix. Ila mimi niko chini ya management ambayo
Okay, inamaanisha ndio maana matukio ya Gigy sasa hivi
Jonijo time to shine.
okay, hiki ambacho unakizungumza Gigy inamaanisha ndio maana siku hizi
Kwanza Jonijo mimi Jonijo kwanza wigi la leo tu msanii wake kaamua, yani Jonijo ana roho ngumu.
Kuanzia leo. Hebu kwanza Jonijo yuko wapi? Siwezi.
Jonijo ana roho ngumu. Jonijo yuko wapi? Jonijo hivi, Jonijo ni ametumwa, ameamua leo wigi la leo Jonijo uaga watu wote wanavaga mawigi wanachukua dukani.
Mnanichanganya. Mimi wewe mwenyewe.
Jonijo alichokifanya leo asubuhi kapiga simu China. Wigi limeagizwa limetoka China, jipya na corona.
Corona huo uongo mbaya.
Amna. Wewe kwani naomba ni
Iko hivi, short and clear. Tuambieni kitu kimoja eh. Kila mtu anaigiza chizi au ana act chizi ili aingize hela, si ndio? Kwa hiyo hapa najua hili swala mjaniuliza, nataka kuweka sawa. Masha ni mtu mwenye akili timamu. I'm replying you, the one who comment today on my page ukasema kwamba Masha na Gigy wanaendana. Yes, tunaendana sana. Why? Masha ni msichana atanihudumia nikiwa naumwa, atakuja nikiwa tena, sio mtafutaji sana, mtafutaji ovyo. Ila kuna wasanii na marafiki mastaa. Anakuja kwako akiwa anataka kutoa nyimbo, baby boom, I like him.
Gigy, nasikia kuna baadhi ya media sasa hivi zimepiga pini mziki wako na kuna media moja tu ndio.
Waambie hivi hizo media, habari inakuja kwamba sijaitegemea media, sijai kupigwa nyimbo sijui na nani na hits.
Gigy anachana.
Alafu Kiki ni Gigy na ndo piskali kama piskali.
Ana na kiki zote ni za kwake.
Na mtoto ana miaka 2 nikifika pale naambia mama umerudi na nini?
Anataka kauma.
Yaani kama nimeambiwa nimekoa, nimeambiwa corona. Fanya ujivizibe. Wewe nani unipelekesha? Wewe nani ujue mimi ni timu? Wewe nipige pini paka nipige zipu.
Inatosha, msanii anaongea mpaka chozi linatoka.
Piga pini na zipu na hit kuliko wewe una nyota ya barakoa paka corona unashinda na mimi. Hem, nenda.
Gigy ni Kiki.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.